Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na wewe unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje una
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Sasa unajua mimi tunafaa tuongee kama watu wazima ama ni aje madam?
Bora asinitusitusi mimi. Juu amenipa kwanza, nafaa kurespect the fact that amenipata kwangu.
Na sikatai na umefanya vizuri kutupea hii time yenye tunaongea hapa. Si wengi wanaweza tupea hii chance, but madam please naweza kukuomba unielezee mlijuana aje na huyu mzee.
Sasa mimi obviously, like most relationship, mi nimeenda Quiver, kulikuwa na party hii tu ya hii hapa ya Thika.
Quiver ya okay. Thika Road.
So tumeenda, tuko hapo tunajibamba bla bla. It was one of my friends birthday, si ndio? So mimi this guy introduces me to huyu.
Huu sasa mzee wa huyu.
So akishani introduce, so me I'm like, hey, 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 anakaa poa, but then in our conversation akamention anatafuta kazi.
Okay.
So akisha mention anatafuta kazi, mi I tell him kuna friend of mine alikuwa anafanya recruitment, let me go ask him, and then nikisikia nataka mtu bado nimkujie, si ndio? And then I called him, nikamwambia kuna job. So obviously at the first time tukianza kuongea haikukuwa all about like job and stuff, si alikuwa like according to me. So as he went for the job, we were still talking. So tukiongea tukiongea yeye na mashida zake, and then I said, okay, I like this guy, but I have a place, there's a mosque, si ndio? Nikamchukua nikamhost kwangu, si ndio? So within that time vile tumehostiana, we still love each other, blah blah. So already it's like we are a couple. So we just decided hata after shanza kazi yake imeshika, si we just stay together because hiyo pia tuna solve nini, tuna like minimize costs and stuff. Tukaanza kukaa pamoja. So hivyo hivyo tumekakaa for a while, year ikaenda, and then akaona to make it official as bibi na nini, bwana na And stuff.
Bwana. Bibi.
Mi nikaamua sawa, and then nilipata kama nimemeet the friends, nimemeet the sister, nimemeet the brother.
Sister zake.
Eh.
Aya.
Yes, si sasa wenye wamekuja Nairobi, blah blah blah, not all of them but most of them. And then kuna time pia naongea na mamake kwa simu. Mimi the mom never mentioned her. Unaona? So there's no way you guys mnaweza ni blame if all the family ilikuwa ameongea na familia yangu, nimeongea na familia yake. So me I knew I've got a solid man, nimemsaidia akaget his way to the top pali nataka, of which not ayuko there yet, but tuna get there. And then this woman shows up. What am I supposed to be doing? Nicheke, hey, sasa umefika, we ni bibi ya bwanangu? No. Hadi mimi niko victim hapa, so ukitaka kunipiga, that's why nilikuwa nakwambia unafaa kukuona feel like pia mi ni victim kama wewe. Na unasema mtoto, there's a day amekuja hapa na mtoto, si ndio? Kutoka ushago. Mi nikajua just random, juu anapenda watoto, hata unaweza ona around vile anacheza na watoto, ameingia na mtoto hapa. Within no time wametoka tena na yeye. Mi I didn't see the kid hadi jioni. So hadi jioni vile alirudi, akarudi bila mtoto. Nikamuuliza, oh, umerudisha mtoto kwao? Akasema eh. So mi nilijua imeisha.
So kuna siku amekuja na mtoto.
Kuna siku amekuja na mtoto. Na hiyo time ni siku yenyewe alikuwa ametoka ushago, akaniambia amepita kwa beshte yake, and then mtoto akamkwamia. So akaamua kuja na huyo mtoto along. So hadi haikuni hit zile za huyu mtoto anakaa kukaa yeye, unaona hivyo. Haikuni hit. So mi nikasema tu okay.
It's okay.
And then akasema anapeleka mtoto kwao. And then at the same same day.
The same same day.
And then in the evening akurudi na mtoto.
Nikuulize swali, nakuuliza venye ulipatana huyo mwanaume akukwambia kama ako na familia?
Angekuwa ameniambia kama ako na familia,
Wewe usikii wanaongea na mother in law yako. How?
singeleta hizi drama hapa. Hii drama ingefanyika yote. So ningesema, oh, sijui nimeambiwa bla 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 about wewe. So unaona?
Nauliza kitu moja. Kwani mother in law wako amusikizanangi ama shida ni nini?
Unajua hata hizo nimejulia hapa, sikuwa najua.
Na si wewe uko kwa kina mzee home ushago? Ama ni kwenye umebaiwa huko ama ni aje sielewi. Umebaiwa shamba, umejengwa kwenye mama yako hayuko mother in law, ama uko the same same boma yenye ukipita hivyo unaona mother in law hapo, ama mko the same same home?
The same same home, lakini mi nimejenga tu si mbali. Si mbali kabisa. Lakini tu
Ni mtu yani mnaweza patana dakika na masaa.
Ama uliambiwa ni kama uliambiwa utaoa bibi wa pili ama juu
Mi sikuambiwa hizo vitu. Hata as we speak, tushanunua land. Tutatafuta pesa ya kujenga. Like mi sikuambiwa hizo vitu. And then unajua the difference between mimi na wewe, I'm a successful woman. Like kuna vitu zingine siangalii.
Niulize, yani huyu mama mkiongea na yeye, huyu mother in law, huyu mama sasa, mama ya huyu kijana, mkiongea na yeye, kuna siku amekuambia mambo na kuna bibi ako home na ni wa huyu mzee?
Hajai mention, anakwanga msichana wetu.
Ai.
Alafu unajua pia nini wazazi wake ni Wajaluo, mi ni Mjaluo. So tunaongea, tunapiga story na Kijaluo, ananiambia, oh, tuko wapi as a family, amepata someone mwenye anaweza msaidia in life.
Kai.
So pia wanaona mtoto wao anakaa vizuri, maisha imemtengeneza.
Ushaiongea na huyo mama na simu?
Yes, tumekuwa tukiongea na ina simu.
Hebu nionyeshe message zenye mshaiongea na yeye.
Simu yangu iko wapi?
Nionyeshe. Ushatoa password? Ah, hebu tuone.
We, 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 we.
Ni mgani? Una save, unamchatingi WhatsApp?
Ndio ushosh.
Umemsave so na wewe kuliko mama.
Si ni shosh?
By the way, ni ukweli. Kwani ni mama mwenye kuona pesa zake ama ni mama anakaaje? Huyu mwenye anachat hivi.
Si tunaongeanga
Unaona venye wamwambia ati my daughter, thank you very much kwa kujoin family yangu. You are very welcomed. Ati sasa tumebakisha kupatana na wewe. Haya, akamwambia I'm so happy to be with you mama.
Toa hii simu hapa. Toa hii simu hapa.
vile hata simu yangu asivunje. So mimi si mistake yangu niko na huyu mtu. Unasikia? It's not my fault.
Na sasa hawa sister zako sister wake wanaongea na wewe pia? Kwani amuyuko sawa with familia?
Wanaongea na yeye hata jana.
Tuko sawa, imagine. Mi tuko sawa na hawa watu. Tuko sawa na in-laws wangu. Tuko sawa. Sijui ni nini. Sijui ni nini by the way.
Then wanakubeba ufala. Wanakubeba ufala je? Seems clearly I'm the favorite. Wananitext hata huyu jana ndio hii. Ngoja nikuonyeshe. Si ndio huyu jana nani anaitwaje? Huyu ni kazini yake wa shule, ameniambia hana pesa, ndio mimi nimemtumia punch ya kukula breko. So mimi niko like niko in touch na hii familia. So niko like wewe ni wa wapi? Hiyo ndo shida yangu. Wewe ni wa wapi hapa? In all this.
Unajua huyu madhe, hebu nikupee story.
Wapi?
Huyu mam, mimi nilikuwa nafanya, sijui kama unaweza ingia kwa YouTube yako. Usearch Annita Dave. Mimi nilikuwa na harakati ya hapa juu. I think ni around, kama unaweza kuchukua gari unaweza chukua around dakika ngapi? Dakika kama 30 to 40 hapo. Tukiwa hapo, mimi nikikuwa harakati ya kutafuta couples. Nikiona couples inapelekana, nione mtu anaendeshana na yeye ni kijana na dem, na wasimamisha. Mimi nikaona huyu madhe amekaa chini hapo, nikamwogeleshea. Kumwogeleshea, imagine ananiambia nisimuongeleshe. Namwambia mimi naitwa Anita na mimi sina ubaya. Nafanya kazi ya kusanitize watu kwa barabara, but naweza taka uniambie kama uko na husband, tumpigie simu tumwambie taja jina yako moja and then nikuzawadi akikutaja. Unasikia? Ananiambia huyo mzee hata ndiye ananipea stress kabisa. Nimeongea na yeye asubuhi, nikamwambia nakujia mtoto juu anafungua shule Monday. Nikamwambia leo ndio niko free nikujie mtoto. Akaniambia ni sawa. Sasa kufika hapa, mimi nakuja nikiwa stressed kabisa. Nikikaribia kufika nimuulize nishukie wapi, amenizimia simu. Sasa akaanza kunipea story yake venye wameongea na yeye na venye amekuja kazimiwa simu. Unaona? Sasa mimi nikashindwa nitamsaidia aje. Mimi nikamwambia nifanye hivi, hebu pigie huyo mzee wako. Ikaingia mteja simu yake. So ilikuwa imeblokiwa simu yake, lakini sisi tukiweka kwa tracking inatuonyesha kwenye tracking ndio imetuleta hadi hapa madam. Akiwa unataka kujua tumekuja aje hapa. Tracking ndio imetuleta hapa. Sawa.
Mimi hata sijui sahii nifanye nini. Like niko confused.
Confused, lakini madam, let me tell you.
Niko confused.
Venye unasema mtoto alikuja ati siku moja ukamuona alafu akaenda.
Niko confused hata sijui nifanye nini. Sasa siwezi shika hii simu juu sijui naweza, yaani sahii Na feel tu ni kama my head is all over the place. Juu hii ni new information inakuja mob one after the other, sijui mara bibi, mara mtoto, mara mother in law, mimi hata wa
Sasa huyu mtoto tutampata aje?
Wewe mtoto unafikiria aliuzwa wapi?
literally sijui.
Juu nimesikia ukisema ati pesa, oh bwana wako akikuja na pesa lazima ukule.
Of course kuna time alikuja tu all of a sudden. Of course nimemtafutia kazi, but I don't expect hiyo kazi pick tu hivyo fast. So all of a sudden ako na pesa. So me I'm like, okay, yenyewe ni kama job, juu ile ni job ya sales. Like ni job yenye akifanya profit. So mi nikadhani amekula poa, unaona? So pengine ni mtoto wako, mi sijui, but the only thing tunaweza fanya saizi ni namba ya daktari. Hiyo namba yenye
Na sasa wewe juu mimi sijachukua hiyo namba ya daktari. Si ufanye hivi, nikuachie namba yangu.
of course kama
Utanifaidia hiyo namba ya
alisema ni inaitwaje? Kama alisema ni family doctor, of course ni daktari wangu pia. So nitawatumia tu the number, but mi siwezi wa promise. I am sorry for this, but said I'm sorry for having the man, because mi sikuwa najua, but I'm sorry for whatever happened. Na next time ukipata another girl in such situations, hiyo kurukaruka sijui nitaka kumpiga, mimi sijui kitu inaendelea. I am as in the dark as you are. So we approach huyo msichana sahii, mtu unafaa kuwa unatandika ni huyo mwanaume umeacha ameenda.
Siwezi tandika mwanaume juu kitu ya kwanza ni nyinyi huwaga mnachangia vitu kama hizi. Of course.
Tunachangia aje?
Eh?
wewe mbona ungechunguza uchunguze huyu mtu kama ako na familia? Kwani hukufika hiyo point ya kuuliza? How comes unakuja una
Ni nini unarukia rukianga wanaume huku ukipatana na wanaume kwa baa unarukia rukia wanaume?
Cheki, unaweza cheki, unarukianga wanaume, unasikia, unarukia wanaume.
Hmm? Hmm?
Mimi nimepata mwanaume nikamjenga, nikaona huyu ni kijana tu mdogo, maybe anateseka home, bla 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 bla.
Kijana mdogo.
Wewe anakukalia mzee, ako na nywele za white, anakukalia mzee.
Kijana mdogo. Hata una
wewe mbona mnaongea vibaya kuhusu huyu madhe mkisema ati hawezanangi kwa kitanda? Hivyo ndivyo alikuja kukuambia.
eh? Imagine.
Aliniambia na sijui huyo mama, si kumaanisha ni ukweli hakuwa na whatever that is. Hizo ni mambo zenyu. Mimi hata sikuwa najua niko good, nilikuwa nafanya tu whatever I do best and I'm like ilikuwa ina work out, ndo naona. So mi sijui mambo yenyu ya nyinyi kutokuwa good in bed blah blah blah. Mi najua tu I was doing a good job at being a good wife, which nimework for hadi nifike hapa. So mi tunaweza kusaidia ni kupata mtoto.
So kuna
Juu pia mi sitaka mtoto wangu auzwe next, unaelewa? So mi tunaweza kusaidia ni upate mtoto na ni kama nitakuachia bwanako. Juu clearly mko na so much. Mmeoana for how long?
kiniangalia tumeona for how long?
Unaanza kuwa rude tena just when I start being nice. Unakuwa rude. Just answer the goddamn question. Mmejuana for how long?
Unajua madam, mimi nashindwa. Mbona yani unaweza anza na mtu mwenye hata hujui ni wa wapi, unakuja unamweka kwako ama huku ni kwake?
Huko ni kwangu.
Niko
Unajua wewe unashindwa juu bwanako hajakuletea bibi mwingine. Ukiletewa hivi vile umeletewa, hautashindwa.
Huyu dem, unaona huyu dem?
anajua everything.
Eh? Huyu.
Amefanya? Mi nangoja mmalizane.
Hakuna kitu kibaya kama, hebu sikiza, sikiza nikwambie kitu.
Nimekuambia cheki, nimekuambia nakusaidia kutafuta mtoto. Simekuambia nakusaidia kutafuta
Unamsaidia aje?
Nikwambie.
mtoto. Simekuambia nakusaidia namba ya daktari, hizo vitu zote.
Wacha nikwambie kitu. Ile siku utaona mama analia machozi yake juu ya familia yake, think twice. Think twice. Kuna siku hata wao mwenyewe itafika. Eh? Ikuje, yani utalia sana, utalipia. In fact utalipia.
Na mimi wewe unasema mi nitalipia. Mimi unasema sikutaona mama.
Juu mostly wanawake ni woga wanachangia mambo mingi kwa boma.
Hadi mi niko na familia. Hadi mi niko na familia. Si ndio hii familia ishavunjika?
Juu ushavunja. Ni wewe umevunja.
Ishavujika aje? Haijavujika juu unajua au tujui kwenye ameenda, maybe kuna mahali anaendanga anakuja na raha huko.
Na si ndio imevunjika, ako na mabibi, ako na bibi 100.
Ako kimoja.
Juu mi yangu clearly there's nothing going on here. So pia mimi niko as wewe, pia mi sina bwana from now. Na nimekuwa mjinga nikatake in takataka yako yenye ilitoka ushago nikaiweka kwa nyumba yangu. Ona sasa. Do not trust men.
Kwa hivyo wewe huja trust men. Na huko mtu unakuja unaingia box ya mtu hata hujui ni wa wapi.
Si ndio hiyo clearly sina mtoto. Sijaingia box, ni mimi nilimuingiza box. Huoni ni mimi ninamlea?
Kwani aki guy
Ama huoni ni mimi nalea? Ni mimi nalea. Clearly ni mimi nalea bwanako na mnaniambia mambo ya sijui nini.
ulimpendea nini?
Tuanzie hapo.
Ulimpendea.
Wewe wachana.
Hiyo kitu yenye inafanya ucrawl on the ground ukiuliza bwanangu bwanangu. Hiyo ndio kitu nilimpendea pia mimi.
Nini hiyo?
Nini?
Muulize alafu niseme pia mimi.
Amekuuliza swali unafaa kujibu ndio yeye akujibu.
Ni kama nikuulize wewe ulipendea nini bwanako?
Wachana mimi juu mimi wachana mimi hujui mambo yangu. Amekuuliza ulimpendea nini?
Si nilimpendea yeye.
Nini?
Clearly nilimpenda genuinely, juu hakukuwa na anything na bado nikampenda.
Hakuwa na anything.
Alikuwa na anything, si alikuwa na bag ametoka na ushago. Na fortunately anajua watu wanaweza muingiza quiver. Juu I doubt totally afford kuingia hiyo place. Nyi mnanibo like nasikia niko too fed up with all this thing.
Ati mmedate for how long na yeye?
Ninakaa chini 2 years. Hata siku imagine I'm very sure.
Are you sure? Na mbona hujamzalia basi?
Alitoka home lini akuja kutafuta? Not kila mtu akiingia kwa marriage anazaa immediately. Ama nyi mnafanya aje? Juu sasa ningekuwa nimezaa alafu such things zifanyike.
Huyu ni mtu akupendi na wewe umpendi. 2 years ungekuwa umemzalia hata kama saa hii tukupata na katoto kadogo ama mimba.
At least mimi hata ningesema nimepata katoto kengine. Nifurahie nijue kumbe ako na bidii. Lakini sasa 2 years hakuna, so alikuwa anaharibu tu hizo sperms zake.
Bure.
Bure, anamwaga. Na ukipanua miguu huku juu.
Unasikia vizuri alikumwagia. Unaona umeanza? Unasikia vizuri alikumwagia uko na mtoto.
Mimi usiongee vibaya juu nikiamka hapa nitakutoa hizo nywele. Nitakuvunja.
Si unajua utavunja vitu zenye hujui kutengeneza kama nails, kama unataka cheki hata before ujue vile unasema sijui amenieka bla bla.
Nitakuvunja.
I pay my own nails, I pay my own hair because clearly niko na extra money than him.
Unaona bwanangu mimi nampenda juu bwanangu mali tumetoka mbali sana.
So unaona wewe unampenda juu ya poverty, unampenda juu ya poverty mahali mmetoka.
Na kwangu kwa boma yangu no.
Mi nampenda juu despite ya vile alikuwa anakaa.
Si poverty juu niko na mali yangu. In fact mimi niko na mali yangu. Mimi niko na mali yangu ushago.
Na mbona unasumbuana na huyu? Juu clearly
Alikuwa anakuja kukujia mtoto.
Nilikuwa mtoto.
na ndo nimekuambia badala tushinde tumefuatana juu ya mwanaume ni tusaidiane tupate mtoto. Juu pia mimi sitaka mtoto wangu auzwe. Sio ndo kitu pia mimi nasema hapa. Tusaidiane tutafute mtoto. Lakini wewe ni kama unataka kubeef na mimi. Hautaki hata ujali wa mtoto, unataka kuanzana na oh, wewe unachukua mwanangu sijui nini nini. Mimi nataka nikusaidie tutafute mtoto. Juu clearly mtoto ndo sahi big issue. The man is trash. Tumemwacha akaenda unless unataka kumfuata huko to the bins.
Sasa anamfuata wapi na ashamblock?
Mi sijui, juu mi namblock next. Na maybe the other woman mwenye ameenda kwake atamblock next juu mtamfuata huko vile mmemfuata huko.
Kwani umeshaimpata na mtu mwingine akicheat na yeye ndivyo useme maybe ameenda kwa mwanamke mwingine?
Aya, ninakuanga job throughout. Mi hata sina time, hata ningekuwa amewekanisha kila mtu hii plot, singewahi jua.
Na sasa leo tumewapata kwa nyumba na saa hii ni karibu saa 10. Mlikuwa mnafanya nini kwa nyumba?
Kwani si watu wanafanya kazi, as you know permanent workers wako na off days.
Leo kwani tulikuwa na bahati gani basi? Na alikuwa anakuambia ukuja kufanya nini akijua ako off na anajua ako na huyu.
Lakini mwanaume.
Alikuwa anataka upotelee huko. Ukiwa hujui.
Si no wonder amemblock. Pengine hakujua sitaenda jua.
Alafu unaona kukuja kwangu naye Mungu ni nani? Kukuja kwangu nimejua chenye waga anaendeleza. Unaona? Already nishajua.
Lakini hao watu wa familia unataka ujichunge sana na wao. Mtu anaongea na msichana mwingine na ni mama ya boma na anajua huyo mtu ako na
Imagine. Na Wajaluo anakuanga aje? Wajaluo unajua kwanza hata mmenikumbusha Wajaluo waga wanaoa bibi wa kwanza wa pili na watoshekangi.
Yo.
Wanaume Wajaluo hawatoshekangi. Na atajua mimi ni Mkamba. Huyo atajua mimi ni Mkamba.
Mara we ni Mkamba, we ni Mkikuyu, we ni Mluya, hata sasa siwezi keep up literally. But anyways, do what you gotta do.
Lakini mimi ni Mkamba.
Bora usishike familia yangu. Mi nimekuachia mwanaume. Ukitaka kumweka kule nyasi, sawa?
Wewe nimekuhurumia sana. Ningekuweka hiyo kitu kwa uso.
Na si ndio kwa maana unajua mbona nimekaa hapa chini nikikusikiza? Juu mi ni mwanamke. Otherwise umesema niko na kiburi. Literally this is me. Nakwanga na kiburi. But niko zile za like, we ni msichana, mi ni msichana. Something can also happen to me. So that's why uko hapa chini na listen to you.
Mimi si msichana. I'm a mother of two.
Nimetumia as a gender, baby girl. Unasikia? Sijatumia as sijui whatever. So mi nakwambia na kusikiza juu as a woman hadi mi naweza go through the same thing. So relax, tusolve kitu, tuone kama unaweza pata mtoto. Juu mi at this point sijui hatung'ang'ani mwanaume at this point. At this point tunatafuta mtoto.
na wewe si umekuwa ukikula hiyo pesa.
Haya, tuonyeshe mtoto mahali yako.
Mtu anaingia na pesa hapa anakuambia venye ako na ofa, amepata ofa mingi huko.
Na sasa nimemtafutia hiyo offer. Nianze tena kumuuliza, babe, uko sure umepata hiyo offer? When you're doing business, uko na business? Kwanza umesema kwa pesa uko na business. Kama business ina peak, why do you do business? And you peak one day ikuwe big. So if your spouse amekuja akasema, oh babe, nimewin big in job, you are happy because that is what job is supposed to be doing.
Na venye huu bwanangu venye nilikuwa anauza vitu zangu ananiambia nitumie pesa.
Developing.
Kuna latest nini karibuni nilikuwa nimetuma 30K. Nikauza kuku zangu 30K. Eh?
Hiyo sijui juu
30K.
Wanakula pamoja.
sikuona.
Eh?
Hiyo sikuona. Na hakuna siku nimemwambia babe niko broke, utanunua supper.
Hamkukula?
Hiyo pesa.
Sasa hiyo 30K anajua mahali anapeleka.
Hiyo pesa
Pengine ilikuwa transport ya kwenda kuuza mtoto. Tajuaje? Muulize bwanako ampeleka wapi mtoto.
Hebu tupe hiyo namba. Hebu andika hii namba kwa hiyo simu. Utanipea. Na isikuwe unatupea namba ya daktari mwingine kuwa si daktari huyu mmoja mwenye amekuwa kwa simu nyingine.
Tutajuaje? Amesema ni our family doctor.
hivyo.
Ushaandika?
Amesema ni our family doctor, so that is what I've given you.
So una mtu mwingine umesave daktari ama kuna daktari? Na sasa huyu daktari wenyu kwenu anakaaje?
Hapo sitaki kuingilia.
Hamjaienda maybe mkiangaliwa maisha zenye mko nazo, anawaguzia, anaguza maybe na mambo na kuuza mtoto ukiwa.
Sitaki. Hakuna kitu inaendeleanga. Hata literally si hatuendangi, ni anakujanga kwa nyumba, anatoa kama ni mimi ni mgonjwa ni hivyo na ni hivyo. So whatever they are talking about,
Kwani mko na mashida zinawasumbua nyinyi, mko wadogo na mko na madaktari wanakuja kuangalia kwa nyumba.
Hai, ati.
Kwani mko wagonjwa?
kuna daily checkups. You can't keep up clearly.
Eh?
So
Hey. Hey.
Kuna kitu ina happen ndani yao haya.
Eh?
si ndani hawa, si hivyo.
Hata bwanangu nimeona ashabadilisha lips zake.
Cheki, when you cheki si hivyo.
Umeona? Umenotice? Umenotice? Acha tu nicheke. Umenotice? Eh?
We?
Si ndio? When you are, si ukiwa na pesa unajitengeneza na
Kwani mna
Kama umekuwa mlevi.
tuko na daily checkups.
guy?
But
Maybe anachomangwa na hiyo pombe, maybe anakuja kutritiwa.
Eh. Eh.
Ako na mashida mingi kwa mwili. Unacheka nini?
sijui nina try to understand the reason why hamjui kuna checkup
Check up gani?
Check up sisi, kwani sisi hatuna check?
without kukuwa mgonjwa. So unajua
Mbona sisi hatuna madaktari wanakuja kutuangalia?
Mama.
siwezi wasaidia kutafuta mtoto na niwa educate pia about whatever is going on here.
Hao watu
Kwani wewe uko na ugonjwa?
So clearly I have to take one problem which is helping you get the kid. So leave me out of the drama in primitive.
Ati wako na check up ya daily. Woi.
kai.
Sinaomba mmalize nichukue simu.
Sasa tu na haja na wewe. Chukua bag twende, nikupeleke hadi stage. Tutajua venye tutafanya.
Aenda stage na hajapata mtoto.
Sasa anakaa huku, anakaa wapi?
Anakaa huku si huku si wewe msamaria mwema.
Hiki kisichana hiki. Eh?
Hey, sina ubaya mama. Si nadhani unaenda kumweka. Juu sasa akienda ushago utaendelea kutafuta mtoto.
Wewe acha kushinda ukiongea maneno mengi. Shida yako ni nini?
Oh, sawa, poleni. Poleni.
Kiburi uko nayo. Hebu chukua vitu twende. Uko na kiburi sana. Kiburi ni ya nini? Twende mama. Kuonyeshe. Chana yeye.
Bye.
Bai nini? Bai ni chakula.
Good luck.
Shida hapa kitu moja.
Lazima watanipea mtoto wangu.
Guys, hebu tutafutie huyu mama mahali ya kulala and then tukiendelea kutafuta mtoto. I love you guys.